Sasa tumekubaliana na wakili, na mimi nataka mnisaidie nyinyi watu wa Nyakinyua. Mimi nilipe pesa kidogo na pia nyinyi mlipe kidogo, si ndio? Alafu tulipe hii shamba tumalizane nayo. Kwa hiyo shamba ya shilingi milioni 18, mimi nitalipa milioni 10. Nitalipa milioni 10. Na nyinyi pia mnisaidie mlipe ile imebaki milioni ngapi? 8, ama namna gani? Hii maneno tumalizane nayo. Ili wenyewe mtajua kama mtafungua account, hata mweke Father Martin huyu akuwe signatory ama nani, hiyo fedha uende pale kwa siku 60 mkuwe mmemaliza, mimi nami nitafuta yangu tuweke hapo tulipe na tumalizane. Lakini iko jambo moja pia, wakati tunafanya mambo lazima tutende haki, lazima tutende haki watu wetu kabisa huko Nyakinyua. Kuna kitu ambaye nakula Nyakinyua ambaye pia ni ukora mingi kidogo, si ndio? Mimi wakati nilikuja hapa nikisema shamba lipimwe, nilikuwa nimeangalia sheria za shamba ya Nyakinyua vizuri, na kila mtu alikuwa anapata share ngapi? Share ngapi? Mmekaa mpaka mmesahau. Kila mtu anapata share moja, si ndio? Na hii shamba ni kubwa. Ukiangalia shamba la Nyakinyua in terms of acreage, na shareholders wa Nyakinyua wanapata 1.1 kwa eka kwa kila mtu. Na tukotoe public utilities, tutoe mambo ya shule, tutoe barabara, tutoe nini. Kama wale ambao walitenda haki wakati walikuwa wanafanya survey, hii shamba kuna shamba itakana kubaki. Aidha mwenye anataka shamba kubwa aongezewe, lakini alipe pesa ile kwa kikapu ya shamba. Sijui nini kilifanyika, na lazima tutapiga msasa. Baada ya kuongea hii maneno tukimaliza, lazima tukae chini na tukubaliane kwa kauli moja. Kama tutakuja tuangalie hii shamba ingine ya Nyakinyua ilienda wapi, maana sio haki wewe umelipia share moja lakini unakalia eka 5 ama eka 10. Sinyi mnajua hii maneno? Maana hii dunia hii hakuna kitu ya muhimu kama haki. Inaitwa justice, haki. Haki ni kitu ya muhimu sana, tena tu haki, na mambo yote yatakuwa sawa sawa. Maana wale watu ambao walinyakua shamba kubwa, kama hiyo pesa wangeingiza kwenye kikapu, hata tu kuja hapa kuuza wananchi mambo ya pesa tena. Maana hiyo pesa ingetosha kwenda kulipa madeni ya wakili na maliza mambo ya title deed, watoto wapate nini? Wapate title deed. Wale wachache ambao pia kupata title deed, hiyo gharama ya kutafuta title deed itakuwa juu yangu, si ndio? Maana wewe saidia wengine, alafu wengine waseme beba mzigo wenu, itakuwa ni tabu mingi sana. So tukishaondoa Samba, maana ile ameweka vikwazo mingi huko, ameweka orders, ameweka injunction, ameweka nini, tumtoe ile nabaki sasa, itakuwa ni jukumu langu tena, tutakuja hapa, wala ambao walibaki pia wapewe nini? Wapewe title deed, si ndio watu yangu? Hapo tuko pamoja. So ile tu mimi nataka wale ambao mnajua vile mlifanya hapa wakati Surveyor alikuja, maana wengine mko hapa, mimi sikukuwa hapa, lakini DC yule alikuwa kule Kachibora ndiye alikuwa hapa akifanya hiyo maneno, na hiyo ukora ambao walikuwa wanafanya mimi naijua. Maana mimi hapana mtu mjinga, mimi najua kitu ambayo ilikuwa inafanyika hapa. Uende ujiulize wewe kama ni Mkristo na kanisa father yuko hapa ama kanisa gani, wote kama hilo ulifanya ni haki kwako, nakalia mali. Hata kuna watu wengine wako na share certificate na wana shamba hapa, wanatembea na karatasi huko nje, wamekalia share 5. Hiyo ni haki kweli? Tutende tu haki, tukue tu watu tu wazuri vile Mungu anataka tukue tu. Just be good people, watu tu wazuri tu. Kama share yako ni eka 2, kwa eka 2. Kuna watu wengine hata sio members wa Nyakinyua, ukiangalia kwa register hakuna na wako na shamba hapa. Si ndio? Wako tunawajua sana. Tunawajua mko hapa. Ile siku ya kuuliza nyinyi shamba mlipata hapa namna gani, inafanya nini? Inakuja. Ya maana mimi I believe in justice. Ndio nimesema haki, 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 haki inasuluhisha mambo mingi sana. So watu wetu tuende tujipange. Kama ulipata mbegu kidogo, tafuta mahindi kama gunia moja, enda uza, leta hiyo pesa. Hiyo account ambia ni account gani, pesa itawekwa pale. Tulipe huyu jamaa tumalizane naye kufikia mwezi wa kwanza wa pili, hiyo biashara imekwisha. Kila mtu wa Nyakinyua amepata title deed. Mambo ya vitisho vitisho mingi huko, oh, shamba itauzwa, tufunike kabisa, turudi nyumbani kufanya maendeleo.
Mimi najua wale wazee ambao shamba walipewa original, hata wengi walikufa. Unaona wamebaki kweli? Eh? Atupata wangapi? Nikikuja hapa alikuwa amebaki shosho moja tu. Shosho alikuwa miaka 107. Alienda. Imagine huyu mama alienda bila kuona nini? Title deed. Hatujatenda haki. Tukimaliza maneno tutakuja tupige ibada moja kubwa hapa, si ndio? Ina denomination must tufanye hapa. Tuombe Mungu msamaha na tumshukuru atubariki kwenda mbele. Ala, mambo yatakuwa sawa sawa. Sasa wanaenda kusema uongo ati wengine hawajaspend pesa ya development. Pesa ya development gani? Hata mfumo wenyewe ya kufanya procurement imeleta siasa. Wanataka tenda zote, wale waungwana, wale wakora wa Nairobi wachukue tenda zote, hadi wanaweka online. Hapa hapa mama wangapi, hata wazee wanajua mambo ya online. Hata kununua maji tunaweka kwa mtandao. Hata mtu ya Mombasa, mtu wa Trans Nzoia ukoti maji shilingi 10 na wa Mombasa akoti shilingi 7, ni wa Mombasa anapewa. Sasa hiyo pesa ugatuzi itakujaje mashinani? Ndiposa mnaona wengine hata mambo ya procurement hatujaanza kufanya procurement. Maana tunaangalia lengo la ugatuzi lilikuwa namna gani, kwamba fedha ikuje kwa kaunti alafu itoke, ama ikuje kwa kaunti na ipate bagi hapa ikuwe kucirculate inue uchumi wa kaunti. Sasa watu waache propaganda mingi na uongo. Let the national government ifanye ile kazi ambayo inatakana. Gharama ya maisha imeenda juu, kila kitu imeenda juu. Ama hapa mnakaa sawa sawa? Karo ya shule kuanzia Januari imeongezeka. Ile elimu ya bila malipo ambayo Kibaki alileta imetolewa. Ile pesa ya capitation ilikuwa inalipwa 22,000 imepunguzwa mpaka 16,000. Sasa mzazi ile ya juu lazima uongeze. Serikali imetuambia magavana ati tusilipe bursary ya secondary, maana hiyo shughuli ya county government, hiyo ni ya national government. Trans Nzoia watoto wetu 25,000 wako kwa bursary. Sasa kufikia Januari wote hakuna ile anarudi shule tena. Watu wamesoma hapa madigiri madigiri, kuna kazi. Juzi wamefanya recruitment ya jeshi, watu wa Nyakinyo ngapi walichukuliwa hapa? Ile ya polisi mkono wale walichukuliwa? Iko mtu alichukuliwa hapa kweli? Tunataka tu haki. Tunataka taifa la Kenya likuwe taifa la kutenda haki. Kama kuna nafasi, tugawane nafasi vizuri. Maana wale wenye wako kwa serikali na wenye wako nje ya serikali, sisi wote tunatoa ushuru. Fedha yetu tunayo kikapu kimoja kwenda kupanga hii maneno. Sasa useme kwamba wakati wa kutoa ushuru sisi wote tuko sawa, wakati wa kugawa rasilimali ya taifa la Kenya inakuwa ni matatizo. Sasa watu wetu ikifika 2027, maana tutakuwa tunapiga tu kura kwa njia moja kwa njia moja. Lakini wakati wa kura watu wanakuja hapa na magari wanaimba imba, mnachagua. Watu wanaenda wanapotea, wanafanya mambo yao, wanakuja. 2027 tumeamua kwa kauli moja kwamba kila mtu anajipigia kura, si ndio? Ukiona maisha yako ni mazuri, pigia serikali yenye iko. Ukiona maisha yako ni mabaya, sema one term, si ndio? Alafu naleta mabadiliko. Ujipigie kura wakati hakuna mambo ya kudanganywa na mtu. Tumeelewana watu wetu? Maana hii Kenya ni yetu, hakuna kutishwa, hakuna kuwa threatened na mtu. Hiyo uhuru ambayo tuko nayo, serikali inahakikisha kuwa itupatie uhuru. It only guarantees. Mambo ya kuongea, sisi kukutana, hiyo ni rights ambazo tuko nazo kama Wakenya, kama wananchi wa Kenya. Serikali haiwezi kukataza kuja kuongea. Kama umefinywa, sema umefanya nini? Umefinywa. Huwezi tu nyamaza. Unaona chief anasema SHA inafanya kazi. Mimi kama gavana ambaye nasimamia maneno ya afya, najua kwamba SHA haifanyi kazi. I know haifanyi. Haifanyi kazi. Watu wanakuja wanahangaika, pesa hakuna. Linda Mama iko. Sasa wamama wale ambao walikuwa wameanza kujifungulia kwa hospitali, maisha ya mtoto yanaangaliwa, maisha ya mama yanaangaliwa. Wamama wamerudi kwenda kuzaliwa kwa barabara na kwa mahindi huko. Sasa tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Mimi najua Rais Ruto is a very strong character. Na wale mawaziri wake wanaogopa kumwambia ukweli. Hawataki kumwambia ukweli. Wanaogopa. Juzi alisema anapeleka mswada kwa cabinet ya kuleta kitu inaitwa infrastructure fund. Ataweka 5 trillion. 5 trillion pesa mingi. Wakati alipeleka kule cabinet wali approve without amendment, hata hawakusoma. Magavana wakienda kule State House mikutano, mimi siendangi huko.
Wanaenda kule, wanakaa kule, wakitoka huko wanakuja kwa mtandao wetu wanasema hapa tulipinga, tungesema hivi. Hakuna mwenye amemwambia kitu wapi huko. Tumerudi wakati wa mkoloni na wakati wa Mzee Moi huko mwisho mwisho, ambaye mnaambiwa serikali iko na mkono mrefu. Hata bibi yako anaweza kuwa anafanya na serikali na hujui. Hiyo maneno tukirudi huko watoto kwa tumekwisha. Tumeelewana? Serikali hata yangu hii lazima muipigie kelele. Ikienda kando mnasema hapana, wewe unatembea umepotea, ndio nirudi kwa barabara. Lakini kama nafanya makosa mnapiga makofi, nyinyi mtakuwa mmeisha kabisa. Serikali lazima ikosolewe. And you don't apologize for criticizing government. Anasema tutaimpeach Natembeya, tutafanya nini? Sasa wataniimpeach kama nyinyi mmeenda wapi?